Hapa ni eneo la tawi kuu la Kigoma Maweni ambako mashabiki wapenzi na baadhi ya wanachama wa Yanga wapo katika gari Costa kama unaliona. Haya ni maandalizi takriban dakika 30 kutoka sasa, safari ya kuelekea Rwanda katika mechi ya kimataifa ya klabu bingwa kati ya El Merreikh na Yanga. Wao wataanza safari hapa kupitia Nyakanazi. Ni kiasi ambacho wana hamasa kubwa kuelekea katika mchezo huo, na wao wanaeleza kile ambacho kimewafanya kuamua kufunga safari kwa Costa kutoka hapa kwenda Rwanda kushuhudia mchezo huo wa timu yao pendwa ya Yanga. Kimsingi majina yako, tuambie kile ambacho kimekupa hamasa kama kiongozi ku logistics safari hii kutoka leo kwenda Rwanda ni nini hasa?
Mimi kwa jina naitwa Carlson Mzava, ni katibu wa Yanga mkoa wa Kigoma. Tunaenda Rwanda kwa sababu sasa hivi kama unavyoiona timu yetu jinsi ilivyo. Mtu tunamkanda tano anatulia, hatuna mbambamba. Na matokeo vile vile ya mwaka jana kama mlivyokuwa mnajua tumefika fainali, na sasa hivi malengo yetu ni makubwa, ni kufika kwenye makundi, lakini na hatua nyingine labda robo fainali au nusu fainali au fainali kabisa.
Na pengine idadi ya mnaoondoka kama kiongozi ni watu wangapi hasa?
Kwa mkoa mzima, mimi kama mratibu wa Yanga mkoa wa Kigoma, kwa mkoa mzima ni watu 108 tunaondoka. Costa zipo 5 kwa sasa, kuna Kibondo, Kakonko na kuna Kasulu na kuna Kigoma, lakini vile vile tumeungana na mkoa wa Katavi, tuko nao kwenye safari hii kuelekea Rwanda.
Takriban siku mbili za safari kufika Rwanda, nini kimewapa hamasa hasa? Hasa tuzungumzie labda wewe unaamua safari mbili kwenda Rwanda, ilikuwa haitokei hivi karibuni kwa Yanga.
Ni sahihi kabisa. Kwanza kabisa kama alivyosema katibu wangu, tunakwenda kumkanda mtu goli 2 kwenye ile nchi ya Rwanda. 2-0 ni haki yetu. Hicho tu cha kwanza kimenichukulia hamasa mimi mwenyewe kwenda Rwanda ili nikashuhudie nchi ya Rwanda, lakini pia kuishuhudia Yanga inamkanda mtu wetu goli 2.
Uchumi, watu wengi wanalia uchumi, wewe unaona so issue bana, fedha ndo matumizi haya. Imekuwa kwaje rahisi wewe hali ngumu ya uchumi, lakini unasema mimi lazima Rwanda niende kula kula na kila kitu.
Yaani mimi Yanga naipenda kuliko kitu chochote. Yaani hapo unaponiona mimi ni mtu wa kijijini kutoka kijiji cha Kidaho. Ila nishaenda Tabora mara mbili, nishaenda Shinyanga mara mbili. Mimi nitakufa kwa ajili ya Yanga. Yaani Yanga naipenda kuliko kitu chochote.
Mko huko nyuma hii safari ya, nini hamasa zaidi hadi mnafika tu mnasema nyie na Yanga, pengine matokeo ya mwaka jana au nini?
Ni ubora wa kikosi na mwalimu bora ambaye anazidi kuonyesha uwezo kwamba Yanga mpaka saizi inaweza kupambana popote hapa Afrika na timu yoyote. Ndio maana tunajivunia na ndio maana kutoa hela sio shida, na watu wanakusanyika kwa sababu gani? Kikosi kiko vizuri.
Ni wachezaji gani ambao hasa mnaamini kocha akiwapanga hawa hamna shaka hizo 2 5 nini ni rahisi sana labda?
Wachezaji ambao tunawaamini kwamba wanaweza katupa matokeo, Skudu, Pacome, Aziz Ki na wengineo. Hao watatupa matokeo matatu au manne Jumamosi tarehe 16.
Hao ni kati ya mashabiki wapenzi na baadhi ya wanachama wa Young African hapa Kigoma kutokea tawi kuu ambao wanasafiri hii leo kuelekea Rwanda kwa ajili ya mtanange huo wa tarehe 16. Lakini yupo mama, unaweza kusema ni pekee au vyovyote vile, lakini ndio nayemuona hapa saizi. Angalau tuambie kilichokusukuma kuona mtanange wa Yanga na El Merreikh Rwanda hauwezi kukupita.
Daima mbele nyuma mwiko kwanza.
Kabisa kabisa.
Alafu msimu ni wa ushindi. Tumeanza msimu kwa ushindi na tunaumaliza kwa ushindi. Tunaenda kushinda Rwanda.
Ndivyo mwanamama anahitimisha maoni na hisia za mashabiki wa Yanga hapa, na baadaye gari itaondoka kuelekea Rwanda, na nini ambacho watakivuna watakiona baada ya dakika 90 kwa tarehe 16 hiyo.
Yanga oyo! Mwananchi juu!